Ya Allah subhanahu wa ta'ala atawafufua madhalimu wao na wake zao. Maana mtu akianza ujinga hutaka kumzoesha na mkewe, ndio unamkuta mtu anavaa fulana, mkewe anamtizama, mwisho anabadilishana, ile fulana yako iko wapi? Unaingia na kuja nazo mpaka msikitini, fulana ya mkewe unaiona fulana imeinuka hivi, unajiuliza huyu leo fulana yake mbona imeinuka hivi? Kumbe ya mkewe. Kavaa fulana ya mkewe anakuja nayo msikitini. Hapa na wewe mbona umevaa fulana ya mkeo? Imamu anachelewa bwana. Wewe umekuja haraka lakini umevaa fulana ya mkeo. Tunasemaje? Wanaume hapa ndo tulipochotwa mpaka mavazi yetu pia hatuyajui. Hivi sasa wanawake mna wao mavazi yao hawajui. Mwanamke itakuwaje nje avae fulana alafu useme una mke we? Itakuwaje wake zetu, dada zetu, mama zetu wavae fulana? Pamoja na majinzi, jinzi linambana mtu mpaka inafikia ile mbaya. Namna hii linamtight jinzi mtoto wa kike. Alafu anatembea. Akitembea jinsi unalisikia kwaju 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 kwaju. Tunasema yale ndo mambo bwana. Namna ile bwana, nataka namna ile. Eti wengine kwa ujinga wao wale wanawake wahuni. Hawa ndo mahurulaini wetu, si wengine. Sijui kama huko tutawapata. Yaani wewe watu wachafu, walevi, wazinifu ndo mahurulaini wako wewe? Ama umekwisha. Ndio hiyo kupenda kupenda, kisikia unasikia kwa kuna mahurulaini, pengine mimi siwapate. Hawa ndo mahurulaini wetu, ndo tunapata kabisa, si wengine. Yaani ushajikatia wewe kumkosa hurulaini. Yaani kweli wewe muumini ukamkose hurulaini, ushajikatia, utakuwa muumini kweli wewe? Utakuwa Muislamu wewe? Muislamu yoyote aweke azma kwamba hurulaini atampata. Allahu akbar. Na ukikata tamaa kwamba humpati, wewe si Muislamu wewe. Mimi hapa nina guarantee kama Mungu atanikubali asijakankosesha hurulaini. Na Mungu alivyokuwa mchoyo wala hakupi mmoja basi. Leo wewe huyo mke hapa duniani tunakubali kuwa na mmoja. Upewe hurulaini mmoja wewe. Hello? Hurulaini mmoja atakutosha wapi wewe pamoja na maraha alionayo? Na ilikuwa kawaida hurulaini mmoja anakutosha kwenye pepo mmoja tu. Huyo huyo kama kungelikuwa unazimia peponi ungezimia, kama kungelikuwa unapata kifafa ungepata kifafa, ingelikuwa labda kuna maradhi ya kuanguka ungeanguka kwa raha. Sio uanguke kwa maradhi kama kakupa ukimwi, kwa raha. Maraha yanaangusha boy. Unaweza ukaanguka kwa maraha tu. Si bwana mmoja yule baada ya kwamba amepotelewa na mnyama wake hajamuona muda mrefu, raha alipomuona furaha yake, maneno pia yamebadilika. Anasema kaona raha mpaka anamwambia Rabbi, nimefurahi kweli kweli. Mwisho akasema ya Rabbi, ya Rabbi, akamuita akamuita, mwisho akasema wewe ndo mja wako, wewe ndo mja wangu, mimi ndo Mola wako. Furaha zile zimembabaisha mpaka maneno, wewe ndo mja wangu na mimi ndo Mola wako, nashukuru kwa kunijalia ili jambo langu. Hata akashafunga dua zamani anakuja kumbuka, kumbe nilisema kinyume nyume bwana. Lakini kakubalika kwa sababu amesahau. Na kuna dua kila wakati uombe. Rabbana la tuakhidhna inasina au akhtana. Ewe Mwenyezi Mungu, usituchukulie sisi yale ambayo tumekosea na vile vile tuliosahau au tukakosea, usituchukulie. Uyaombe msamaha kwa kukosea hayo na kusahau, usije ukabakia tena Mungu raha yake sana hayo hayo, useme hivyo hayo maneno useme. Hii ni Qur'ani, ndani yake mna manufaa ya dua, kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Maneno mazito sana. Yaani mtu anafika muda anasema usije ukatubebesha mambo mazito kama uliowabebesha kabla yetu. Ya Rabbi tunakuomba, ya Rabbi mlilie Allah wewe, sio unaomba tu kazi yako kuomba vitu ambavyo unavitaka wewe. Ya Rabbi nipe hela, ya Rabbi nipe hela. Wewe utapewa hela mpaka nyingine chafu. Si vijana anasema ana hela mpaka chafu. Mtu unamwendea saidia msikiti, ana magari, ana majumba, saidia msikiti, anashindwa kusaidia msikiti.
Kwa nini ashindwe kusaidia msikiti? Kwa nini? Kwa sababu ana hela nyingine chafu, hawezi kutoa hela nyingine. Nyewe mnabakia mtu bwana ana magari na majumba, umjue hela yake anapata wapi? Wengine wateja wanauza dawa za kulevya, vipi ataitia pesa yake msikitini? Na Mungu anamzuia, anampiga block. Silete pesa hapa, pumbavu mkubwa. Nenda huko kale chipsi mayai uende motoni. Jitu nalikuta nakula chipsi mayai na magari yake yalikuwa hivi. Yaani gari inatoka moto, yeye mwenyewe moto. Nyumbani kwake anakolala moto. Nyinyi mnaona nyumba ya ghorofa, mnaona huyu jamaa kaukata zile hela ingepewa mie. Pesa gani? Muumini anapenda mambo ambavyo, vitu ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anavipenda. Na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema la yu'minu ahadukum, hatoamini mmoja wenu hata an yakuna hawa, mpaka hiyo yale matamanio yake tabaa lima jitu bi, yawe yanafanana na yale ambayo niliyokuja nayo mimi. Mapenzi yako mpaka kuoa kwako, kutaka mtoto kwako, kwenda na shughuli zako na mimi, kutamani unachotamani, sio unatamani tu. Unamkuta Muislamu kaka, mihindi tunauza mihindi, lete mihindi, lete muhindi. Muislamu anachukua muhindi ana hapo hapo amekuwa kama mbuzi, hawezi hata kukaa kitako. Unamkuta mtu ana barakshia sijui barakashia sijui kubwa analo, pengine unaweza kumkuta ana kanzu kubwa anayo, anakula mihindi njiani, anakula mihindi, tafuna mihindi. Muislamu huyo hana hata mafundisho, anakula mihindi, anachohusudu kula. Mwingine anatafuna njugu. Unamkuta Muislamu mfuko wa kanzu ndo kafanya mfuko wa kuweka njugu, na mkoba wake na mkono wake ndo unaingia kwenye mfuko wa kanzu, alafu anatoa mbili tatu anakula, huku anakwenda, huku anakwenda, eti Muislamu, sijui anafuata wapi Uislamu huu. Alafu akisikia adhana eti anakwenda msikitini. Haya ni mapenzi ya shetani. Mtu anakula mpaka ile kule kula anakula kwa mapenzi ya shetani. Ndio, kaa kitako, unakulaje wima wima bana kila wakati bwana? Mtoto mfundishe akae kitako, mwambie kaa kitako, tumia mkono wa kulia kama desturi ilivyo. Leo tuko vipi leo? Muislamu anakula mikono yote miwili, eti mpaka kije kipindupindu ndo watu ambwe naweni kwa maji ya moto, mkitoka chooni naweni. Mtume kashasema zamani bwana, msijifanye wajanja wa ilmu bwana. Mtume anajua mazuri kuliko sisi sote hapa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo mtu eti atokezee maafa tena watu wakadoe kwa mashehe, kwani Uislamu unasemaje? Wale wale wanaoje kupinga Uislamu wanauliza, kwani Uislamu unasemaje? Uislamu unasema mtu akitoka chooni anawe mikono. Basi hatajide kubadilisha ile. Hata wazungu wanasema. Mzungu gani alosema? Mzungu gani alosema? Kujitia uongo tu. Na kama mzungu kasema, kachukua kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala asema wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab. Atakaye kupeni mtume chukueni, usiache. Kakupa mtume wewe chukua hicho kitu, usifanye mchezo. Leo imekuwa kama jambo kakupa mtume, imekuwa kama kakupa mchawi. Unalitazama kwanza, maana mchawi akikupa kitu hata kama kizuri, akikupa ile pesa 100,000 ile, bwana hii itakusaidia. Unaona hii pesa au mtego huu? Unaanza bwana si mzuri huyu. Kwa pesa hii hata kama nyingi. Unaenda kwa shehe kwanza, imamu, hebu imamu, naomba iombee dua hii pesa kwanza. Na imamu nakwambia na wewe nikiombea dua mimi utanikatia 50 na watu bwana hangoji kupewa, anatangaza kabisa imamu naye, lakini si imamu wa hapa. Anasema utanikatia 50 na mezangu. Leo Waislamu tumekuwa tunapenda mali, tunapenda mali, tunapupa ya kupenda mali, hatari. Muislamu amuombee mwenziwe dua tu, anamwambia unajua mimi hujanipa 300,000 hapo, mimi sijatoka bado kwa dua hiyo, sijakuombea. Lakini we dua ya kwako hii dua unaomba wewe, unajibu wewe.
Waqala rabbukum ud'uni astajibu lakum. Allah subhanahu wa ta'ala anasema niombeni nitakujibieni maombi yenu. Leo hatuna nafasi Waislamu ya kupenda mambo ya kheri na kupenda kumuomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anayo nafasi, anasema kama mnataka kunichukiza niombeni kila wakati mpaka nichukie. Kwa kuwa hachukii Mungu, utaweza kumchukiza Mungu kwa kumuomba kila wakati? Nenda kule ukirudi omba, nenda kule ukirudi omba, fanya sasa, fanya, sema nafanya chusha mpaka Mungu ahamaki kwa huku kumuomba. Kama ndio unakusudia ukweli hasa, ha? Sema nitafanya mpaka Mungu achukie huku kumuomba, kwa sababu hakuna nafasi ya kuchukia. Mungu hachukii juu ya swala la kuombwa. Nenda kamuombe kaka yako utizame, kwa kuwa ana pesa unasikia tajiri. Nenda siku ya mwanzo, kaka unajua hivi, ukikaa kidogo kaka mwisho anakuzimia simu, anabadilisha line, na kama yuko karibu unaweza kwenda, anahama, anahamia Mombasa Kenya, anajua huwezi kwenda. Utakwenda wewe Mombasa Kenya? Hiyo pesa ndio ugaiwe, utaweza kwenda Mombasa Kenya? Au anaweka kamera, ukija tu anakuona, ukija tu. Walinzi wanasema amemwona huyo jamaa na kibaskeli chake huyo. Huyo asiingie, huyo asiingie. Na mbwa pia kashafundishwa, ukiona jamaa zangu wamekuja, japo kama huyu mlinzi mpya hawajui, wewe ubweke. Basi unaweza kuwa mlinzi anakaa, wewe vipi? Amekwa kakaangu, mbwa anaanza, sio huyo. Sasa mlinzi akiza anaona kawahiwa, mbwa kashaanza kusema kwamba huyo sie. Na wakati tajiri kashatoa oda, ukimwona mbwa anabweka ujue sie huyo. Wale matajiri rafiki zake wakiingia tu mbwa unamwona anakaa pembeni. Anajua huyu mfanya biashara mwenzio wa dawa za kulevya. Yes. Na mbwa nao ana tamaa kama watu. Maana hapa ana tamaa tamaa, yeye ale ule msosi tu. Hafanyi haki hapa. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema huyu mwanadamu akiwa hafanyi haki, ulaika kal an'am, huwa kama mnyama. Mnyama naye hupenda rushwa rushwa zile, ukimpa rushwa rushwa ile unamwona yeye anakupenda, japo kama mlevi wewe atakupenda wewe, anaweza kumkemea shekhe. Tena yule mlevi akasema wewe acha, mwachie huyo shehe wetu. Akawa anakubali kumtii mlevi kuliko kumtii shekhe, mbwa. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema akawa anawapenda wanyama, lakini wanyama anawapenda zaidi Mwenyezi Mungu, na Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, wanyama wenye kukubali amri tena zenye kuchukua, wanachukua zile taa kweli kweli, kama hawa wanyama hawa wanaotusaidia kama masuala ya ulinzi. Mbwa wanachukua taa. Watu wa ashabu kahafi ndani yake alikuwemo mbwa, lakini sio hawa mbwa, hawa mbwa hawa wanarushia watu mikojo, wakakaa ukipita tu unataka kwenda kwa rafiki yako mpaka unaona tabu. Wakati mwingine unamkuta mbwa kashika sahani hivi, sahani za ndani ya nyumba mbwa kazishika hivi, unasema humu ndani hamliki humu. Mijibwa kama hivi nachukua sahani tena sasa, mbwa ashakuwa anachukua sahani. Patalika hapo. Mwanamke ana heshima yake, unamchukua mkeo alafu ndani unafuga majibwa, mwanamke anafuatwa na mbwa bwana, anapakua mbwa tena, wewe ngojeni nitakupeni sasa hivi. Mwanamke anacheza na majibwa tu. Darasa humtaki kumwekea darasa. Leo tuition itawekwa ndani, matajiri hawataki kuwaweka watu wanaosoma Qur'an kwa vizuri ndani ya nyumba, wakawafundisha watu ndani ya nyumba Qur'an. Watachukua watu sijui wasomeshe tuition ndani. Unaona watoto wa tajiri wanasoma tu, unashangaa wewe. Husikii kuchukuliwa shekhe akasomeshe ndani kwa tajiri, na akichukuliwa shekhe huyo atasimbuliwa, atukanwe. Wewe tunakulisha hapa wewe, alafu unajitia jeuri wewe. Wewe sijui tunakufanya hivi alafu unajitia jeuri wewe. Hey, tukaza msikitini tunakupa hosia alafu unajitia jeuri wewe. Sijui nani, mambo tele. Mpaka ustadhi anaona kama ni hiyo bora nikate kona.
Unamwona ustazi anakata kona, mbona siku hizi huji? Lakini mwalimu wa tuition anaendelea, maana anaogopewa, anapewa sapota, anaheshimiwa. Mwalimu wa Qur'ani haheshimiwi. Ataondoka kwanza mwalimu wa Qur'ani, mwalimu wa tuition ndani ya nyumba abakie, halafu atie awape watoto ujauzito, ndio jazaa yake. How's it? How's it? Anasogea ho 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 ho, Mpaka unakuja kusikia nani? Yule mwalimu bwana tusomesha humu ndani, ndio tayari kashaharibu mambo. Hii ndo hali. Tunasemaje? Tunapenda mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayapendi. Kwa hiyo matamanio, jamani, matamanio. Mwenyezi Mungu aliyazungumza matamanio kwa ukali kabisa. Leo ndo unakuta sasa watu walivyojaa kwenye matamanio. Ingia katika visiwa vya Zanzibar sasa, liwati, dhambi ya kupitiana milango ya nyuma kwa wanaume na wanawake imeshafunguliwa. Baadhi ya wanawake mpaka watoto wadogo hivi sasa Zanzibar tunalia machozi juu ya swala hii na kesi hii, na jambo hili haliwezekani kwa sababu lina watu ambao visiki na vishina na vigogo. Ni watu wameng'ang'ania, baadhi ya watu wengine wana pesa zao, wengine wanajijua wenyewe walivyo, wameng'ang'ania hivi sasa. Baadhi yao watoto wetu sasa hivi wanaharibika, ndugu zetu hivi sasa wanaharibika, hali imekuwa mbaya hivi sasa. Sasa hivi kumkosa shoga Zanzibar ni jambo la ajabu, kumkosa shoga katika mtaa, kijana aliyetoa shoga. Na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aliambiwa aseme, kul, sema uambie hao, sema uambie, la yastawi alkhabithu wattayibu, la yastawi alkhabithu wattayibu, haitokuwa sawa kwa mtu muhuni, kwa mtu mbaya, kwa mtu mwovu, ikawa yuko sawasawa kwa tabia, wakawa wako sawasawa kimaisha, wakawa wako sawasawa kiufahamu, wakawa wako sawasawa kiibada, na mtu ambaye alokuwa mzuri, mwenye matendo mazuri. La yastawi, hawatokuwa sawa. Walau ajabaka kathiratul khabith, japo kwamba Muhammad tunakwambia watakupendeza makhabithi kwa sababu ya wingi wao. Maana makhabithi watu wengi. Hey. Hey, hey. Inapigwa rusha roho hapo, unaona watu makhabithi kibao. Ukipigwa mdundiko watu wamezunguka pale. Unaweza ukapigwa hapo karibu na msikitini, wakakosekana watu siku hiyo. Wale wa msikitini pia wamechukuliwa, kumbe makhabithi wamo humo msikitini. Wanaingia, wakipata nafasi ndio utamwona khabithi anaide kuja taratibu, ana bangili mkononi ya shaba, ndio khabithi huyo. Ukimwona mwanamume ana bangili ya shaba mkononi, khabithi. Unaliona huyo? Ukimwona mwanamume kaweka kipuri hapa, khabithi huyo. Ukimwona mwanamume kaweka nywele kama pilipili hoho, khabithi, khabithi huyo. Au kama senyenge za jela. Utamwona mtu ana nywele kama senyenge za jela. Basi mpaka wakati wa kuoa, basi mtu anakuwa anajificha ficha makucha yake, msiwaone watu wameweka vipanga hapa, maana wale makhabithi ndio hujipamba sana hata kuliko sie. Unaliona jitu limeweka kipanga hapa, wasema bonge ya ustazi ukaweka kipanga, halafu kavaa joho, halafu kajipinda, kaweka mkanda, kachukua bakora yeye na wenziwe, kumbe fashion tu. Makhabithi wote hao, hao wote makhabithi, fashion tu hiyo, isikubabaishe ile mpaka unashindwa humjui nani umpe mkono. Kila mmoja vijana. Na ukitaka kujua kama makhabithi, ndevu hizi huwa wanakata. Oh, wewe ukiona mtu kakata ndevu, oh, khabithi huyo, huyo khabithi. Ndio akifika saluni, nitoe hivi, nitoe na hivi.
Unamkuta mtu kakata ndevu hivi, utafikiri tairi ya baskeli. Ni khabithi huyo. Na kwa miji mengine ukikata ndevu maana oi, ina maana wewe unawafanyia watu matendo ya liwati au unafanywa wewe. Tunamaliza kabisa. Naona bora tumalize haya, tuyaseme, kwani tuogope nini? La. Kwa hiyo unaweza ukamkuta mwanamume mwenzio kakata oi, wewe ukaona jamaa wewe labda utambue uzuri huyo khabithi. Haiwezekani ukakata nywele. Toa nini sharubu hizi. Rasuli anasema sitolewe, toa sharubu, weka ndevu, weka ndevu kama kikapu hivi, kidume, weka ndevu kama kikapu. Pate kule nyumbani, watu wa nyumbani wachezee. Tunanunua toys, toys ya mwanamke ndevu. Mkeo toys yake, wake zetu toys yao ya anachezea chezea. Bibi Aisha radhiallahu anha alimchezea ndevu bwana Mtume, anajua ndo toys yake, chezea chezea, akakuta ndevu nyeupe. Allahu akbar. Bibi Aisha akadondosha machozi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ndo akaamka. Leo mwanamke unamkuta toys yake kakamata simu hivi anapangusa tu. Mume hajampangusa hata siku moja, yeye kakamata hivi. Yuko madole amekaa hivi kwa kuchezea simu watu. Anachati masaa mawili mwanamke. Mwanamume anachati kila wakati na yeye mpaka mwanamke analala, mwanamke kajipamba eti mwanamume anapokea message tu. Pumbavu mkubwa wewe. Wewe kachukue message zile kule wewe. Toto lishajipamba, toto la kike limeachwa kwa uhuru. Umepewa wewe ulifanyie mambo ya uhuru. Ha? Ujimwage kwa uhuru. Unachezea simu. Kenda tizama game mpira, yuko uwanja wa Taifa. Piga makelele huko. Mwanamke kashajipamba huko. Hey, hey. Wapigeni mbao mbili, wewe umepigwa ngapi huko? Mwanamke anaingiwa jini mahaba kwa sababu wewe mwenyewe huna kazi. Fanye jini mahaba anasema nitamchukua mie. Piga vitu vizuri, akwambia niachie mume wangu nishaharibikiwa mie. Ah, vipi mshaharibikiwa? Umechelewa. Wanawake leo wanalia waume zao hawafaidi. Kuna wanawake wanasema tunalia sio waume zetu hawafaidi, wanatufaidi majini. Mwanamume huna kazi, kazi yako kwenda uwanja wa Taifa ukatizama mpira tu basi. Tunasema hatutaki mwanamume mpumbavu mpumbavu anakwenda akatizama mpira uwanja wa Taifa huko. Hatutaki wala viwanja vingine. Tunataka wanaume ngangari, wako maneno, wako safi kinoma. Leo utasikia Wasafi kempu ndo mabaradhuli wenyewe wao. Wasafi, unasikia Wasafi kumbe ndo mashoga. Wasafi hao kumbe ndo wachafu wenyewe. Usibabaike na watu makhabithi hata kama watakushughulisha na wingi wao. Walau ajabaka kathiratul khabith, japo kama hao makhabithi wana wingi wa mambo na vituko na mambo mengi, wasikubabaike. Muhammad baki hapo kama anavyosema Mwenyezi Mungu. Tunamalizia mada, tutakuja kumaliziana siku nyingine mambo ya mapenzi. Watu wamependa vitu vingi, na kama tutavizungumza jinsi ya mapenzi watu walivyoingia, kuna bado aya ambazo zinazungumziana kuhusu matamanio na mpaka mambo mengine ambayo watu wanafanyiana. Mpaka leo watu wameona kule kwa halali mtu na mkewe hawaoni raha mpaka wapeane beki. Mtu anaahidi nitakununulia nyumba, we nibadilishie kaseti. Hatutaki kaseti, tunataka CD inakwenda moja kwa moja. Hatutaki kaseti zile za kubadilisha hii ukaweka kitu pa. Wama kana linafsi an tamuta illa biidhnillah, haitotokana nafsi kuweza kufa mpaka kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Lakini uchawi upo na dhulma zipo, tutakuja zungumziana siku nyingine. Waman yurid thawaba dunia, anasema wama kana linafsi an tamuta illa biidhnillah kitaban muajala, muda wake Mwenyezi Mungu anasema ameshaiandikia kwenye kitabu chake, au muda wake maalum umeshawekwa. Waman yurid thawaba dunya nuutihi minha, na yoyote yule ambaye anayetaka malipo ya dunia, nuutihi minha, tutampa malipo ya dunia. Kama anapenda malipo ya dunia, tutampa malipo ya dunia.
Waman yurid thawaba al-akhirah nutihi minha, na yoyote atakayetaka malipo ya akhera, basi Mwenyezi Mungu anasema tuko tayari tutamlipa malipo ya akhera. Wasanajizi shakirin, Mwenyezi Mungu yuko tayari kuwazidishia zaidi malipo kwa wale ambao wenye kushukuru. Asanteni sana, tunamwomba Mwenyezi Mungu atuwafikishe tuweze kuacha mabaya na tupende yale ya kheri, atupe mapenzi ya haki ya kupenda vile ambavyo vinavyostahili kupendwa, tena kwa mahaba yake Mwenyezi Mungu na amri yake na mwenendo sahihi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillahi nabiyyi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana innaka raufur rahim. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ansurna fa innaka khairun nasirin, waftahna fa innaka khairul fatihin, warzuqna fa innaka khairur raziqin, warzuqna rizqan halalan tayyiba kama anta tuhibbuhu wa tarda wa kama tarzuqu man tasha'u bighairi hisab birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah anta rabbuna ilayka tawakkalna, hajatuna ilayka kathir, wa na'udhu bika min sharri hasidin idha hasada, wa na'udhu bika min sharri hasidin idha hasada birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana asrif anna adhaba jahannama inna adhabaha kana gharama innaha sa'at mustaqarra muqama. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, wa qina adhaban nar. Subhanaka allahumma nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Asanteni sana, shukran. Allah.